Na tumaini ya kwamba uko salama popote pale unaponisikiliza, na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title ambayo inasema kwamba sadaka sio hongo, kwamba ukishaitoa lazima ufanikiwe. Narudia tena, sadaka sio hongo. Sadaka sio hongo, yani Mungu hahongwi. Sadaka sio hongo, eti baada ya kutoa ni lazima ufanikiwe. Na nitataka ufahamu hivi. Najua kote asilimia kubwa ya watumishi wanawaeleza kwamba kuna sadaka huenda ya kufunguliwa kwenye vifungo, kuna sadaka ya nini, sadaka ya kufanikiwa, sadaka ya nini. Lakini jambo la ajabu ambalo linatokea ni kwamba unapokwenda kutoa sadaka unaombewa. Baada ya kuombewa unakaa tena unangoja baraka. Unakaa unangoja muujiza. Muujiza si kitu kwanza ambacho kinangojewa. Muujiza unatokea kutokana na yale ambayo unayafanya. Sasa kuna watu ambao wanawakusanya kwenye makanisa na madhehebu yao na wanawaambia ukitoa hivi utafanikiwa. Na hapa sio tu kwa mitume na manabii. Lugha hii nimesikia hata kwa wachungaji wengi wa makanisa yetu haya. Unasikia tu anakuambia ukitoa hivi utafanikiwa, ukifanya hivi utafanikiwa. Labda kwanza tukajue nini maana ya kufanikiwa, kwa sababu labda hapo shida ni watu wanachukulia neno kufanikiwa kwamba ni kitu kikubwa sana. Yaani watu wanaposema kufanikiwa, tatizo tunakwenda kwenye ufahamu wa mbali. Kufanikiwa ama kufanikisha ni kupata kile ambacho unakihitaji. Kufanikiwa ni kupata ulichokuwa unakihitaji. Basi ndio maana mtu anaweza akasema nilikuwa natafuta simu lakini namshukuru Mungu nimefanikisha ama nimefanikiwa kuipata. Kwa hiyo amefanikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Sasa ninyi sijajua mnachukulia kufanikiwa ni namna gani, lakini nataka nikwambie hakuna mafanikio yoyote yatakayoletwa kwa sababu umetoa sadaka. Najua hizi lugha ziko sana ndani yenu, mpaka wengine mnasema utoe tu, panda mbegu, utoe, utaona gisi vitakuja huko mbeleni. Mungu anataka umjaribu. Alafu wanasoma na kitabu pale cha Makuhani, kitabu gani kile cha mwisho cha Malaki. Kwanza moja, kitabu cha Malaki huwaga kinaambia watumishi ama wachungaji. Biblia inaanza kusema enyi makuhani, amri ya wahusu. Sasa haisemi watu wote wa kawaida pale, hapana. Ninachotaka hapa kuzungumza ni hiki. Sadaka yenyewe sio mbaya, lakini usitoi sadaka ukiwa na target fulani, utaumia. Kwa nini watu wengi mnatoa lakini bado mnabaki kwenye position ile ile? Kwa sababu unatoa kwa malengo fulani. Unatoa ukiwa umetega, una matarajio ya kwamba utoe kwa mkono huu alafu upokee kwa mkono mwingine, na Mungu sio huyo. Ndio maana mnabaki mnatoa, ninyi wenyewe mnakwenda mnafirisika, wakati wajanja wanakwenda wanafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa sadaka, toa tu ni iwe kama vile ni shukrani yako kwa Mungu, wala sio hongo kwa Mungu. Sadaka sio hongo kwa Mungu. Na kwa sababu wengi mnatoa sadaka kwa sababu iwe kama vile ni hongo kwa Mungu ama maonyesho, ndio maana mnaumia, ama kwa sababu ya kumwogopa nabii wako. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 kwenda mpaka mstari wa sura ya 8 mstari wa 20, mstari wa 18 mpaka 21, utakuta pale historia ya Simoni mchawi. Alipoona kina Yohana wanawekeana mikono, watu wanapokea Roho Mtakatifu pale, yeye akasema atoe fedha ili na wao wampe uwezo ule. Petro akamwambia kwamba hauna fungu katika hili, kwa sababu moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kwa hiyo vitu vyovyote vile vya kimungu uvipati eti kwa sababu umetoa, lakini kwa vile utakavyonyenyekeza sana mbele za Mungu. Nianzie kwa andiko hilo hilo ambalo nimelinukuu. Nilisome Matendo ya Mitume Sura yake ya 8 na mstari wa 18 mpaka 21. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Huna fungu wala sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu. Kwa maana hiyo, vitu vya kimungu havipatikani tu kwa sababu umetoa. Ndio maana jambo la kwanza unalotakiwa kufanya kabla ya sadaka nyingine yoyote ni kuzishika sheria na amri za Mungu. Kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Ikumbukwe imeandikwa kwamba sadaka ya mwovu ni chukizo mbele za Mungu, lakini pia imeandikwa kwamba Mungu atawapaka watu mavi ya sadaka zao kwenye Malaki 2. Kwa hiyo sadaka unayoitoa yaweze kukuletea picha nzuri, mawasiliano mazuri wewe na Mungu, lakini pia yaweze kukuletea laana kwa Mungu. Nikusomea hapa baraka ni nini? Kumbukumbu la Torati 11. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Angalia, nimewawekea mbele yenu leo hivi baraka na laana. Baraka ni hapo utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizao leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Anakwambia baraka ni pale utakapoyatii maagizo ya Mungu. Biblia imekwambia usizini, unazini. Biblia inakwambia usihibe, unahiba. Biblia inakwambia usivae vibaya, usifanye vibaya, unafanya, lakini bado unategemea baraka ya Mungu. Makanisa ya manabii na mitume imejaza watu wengi, ila wahuni, na hao wanakwenda pale kutaka kupokea baraka. Mimi nataka niseme Mungu sio mganga wa kienyeji. Mungu hatoi kama mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ndo anakwambia leta hivi ili ndo kapate hivi, lakini Mungu sio huyo. Sasa anasema angalia, nimekuwekea leo mbele baraka na laana. Nataka nikwambie hakuna sadaka itakayoondoa laana ulionayo, isipokuwa wewe kwanza moyo wako kujitisha. Yaani sadaka yaweze ikawa kama vile kiashirio ya kwamba kuna hatua fulani umeshaifanya ndani yako, lakini ukitoa sadaka na huku bado una vitu vibaya ndani yako, unasumbua tu hela yako bure. Ni heri ungechukua pesa yako unakwenda tu kuinywa pombe kuliko kuitoa sadaka, ili hali huku unajua kwamba kuna vitu vingi haviko sawa kwenye maisha yako. Ninachotaka kusema ni hiki: Mungu hapokei ongo. Mungu hahongwi. Waweza ukamwonga nabii wako, waweza ukamwonga mchungaji wako, waweza ukamwonga mtume wako, na akakuaminisha kwamba kwa jinsi umetoa hivi waweza kufanikiwa. Lakini kwa Mungu mwenyewe kufanikiwa kwako kwanza kabisa ni wewe kuwa na nidhamu katika neno lake, ni wewe kuwa na nidhamu katika maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikataa sadaka nyingi mara kadhaa. Anamwambia Sauli kwa mdomo wa Samueli ya kwamba je, Mungu huzipenda sadaka? Tizama, kutii ni bora kuliko dhabihu. Umetoa sawa, lakini je, umelitii neno lake? Hatukatai unatoa 5,000 sawa, dola 1,000 sawa, ila umezitii amri zake? Bwana Yesu atusaidie. Nataka niseme usitumie sadaka kama ongo. Waweza ukapata kibali sana machoni pa watu, machoni pa mchungaji wako, ndio, lakini nataka nikwambie, ukiwa unatoa sadaka wakati unajua kuna 1 2 3 haiko sawa kwenye maisha yako, ni laana unajitafutia.
Niseme kitu kingine hapa kabla sijaendelea vizuri. Kumbukumbu la Torati ni 10:12. Anasema hivi: na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Musa anawauliza, basi Mungu anataka nini? Ana anachotaka isipokuwa wewe kukaa kuwa mnyofu mbele zake, wewe kuzishika sheria zake, wewe kuepuka dhambi, kwa sababu sheria zote, ikumbukwe, sheria zote za Mungu zimewekwa ili zitutenge mbali na dhambi. Zote za Mungu zimewekwa ili kututenga mbali na dhambi. Sasa malengo ya Mungu ni ili sisi tuweze kuliishi neno lake, tushike amri zake. Sasa wewe hutaki kulitii neno la Mungu, uzinzi hautaki kuacha, ulevi hautaki kuacha, uasherati hutaki kuacha, tabia nyingi mbaya hutaki kuacha, kuvaa vibaya hutaki kuacha, ila bado unatoa sadaka ya kufanikiwa. Mungu hapokei ongo, Mungu haongwi. Ndio maana unatoa ila bado ni mgonjwa. Unatoa ndio, ila bado dhambi inakukunja. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Yaani alimadamu utakosea kanuni na unafunga kwa ajili ya kitu na unafanya kitu fulani, huwezi ukatoboa kwa sababu ufuati kanuni. Sasa niseme nini? Ya kwamba maisha ya mwanadamu ulitakiwa uzishike sheria za Mungu, lakini sisi, nataka nikwambie, hakuna kitu ambacho chaweza kikakuunganisha wewe na Mungu isipokuwa wewe kutoa moyo wako sana kwa Mungu. Ndio maana hata kina Ibrahimu alijaribu kutoa watoto, asema hapana, achana na hii kitu. Achana, nimejua kwamba umenitii, ila mimi sihitaji hii sana, ninachohitaji nitaka tu nijue kwamba kweli unanitii. Ndio maana nimekwambia tunatoa vitu vyetu kwa Mungu sio kwa sababu tumuonge. Tunatoa vitu kwa Mungu ni kuonesha shukurani, yaani ni kuappreciate ile kazi kubwa anayoifanya kwenye maisha yetu. Nitakusomea na maandiko hapa mengi ya kwamba kwa nini tunatoa. Hatutoi ili tumuonge Mungu, hapana. Sikiliza kitabu hiki, kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake 40 ngapi? 41 mstari wa 11. Ayubu 41:11. Biblia inasema hivi: ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Ni nani aliyetangulia kumpa Mungu? Nani aliyetangulia kumpa Mungu ili Mungu amlipe? Nyie leo mnatoa sadaka ya kupanda mbegu, eti Mungu atawapa. Ila Biblia hapa inakuuliza, nani uliyetangulia kumpa mpaka yeye Mungu akulipe? Ama umemkopesha Mungu nini? Mungu anaga deni kana kwamba Mungu Baba nimeshakutolea sana, nikumbuke sasa. Sema hapana. Sikia, kuna mtu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 10, Kornelio. Yule mtu sadaka zake zilikumbukwa, sio kwa sababu ya sadaka. Ana sifa zake kubwa zilikuwa ni mtu mtahua, mchaji wa Mungu. Ndio ilikuwa sifa ya Kornelio. Yaani mtu aliyejinyenyekeza sana kwa Mungu na kuzifuata sana sheria za Mungu. Akatoa sadaka kama kushukuru Mungu tu. Mara malaika akamtokea akamwambia, sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Wangapi walitoa sadaka zao ambazo hazikukumbukwa, hatimaye zikawaletea hasara? Kaini generation, tapi ya kina Kaini. Unatoa sadaka yes, ila hutaki kuacha uzinzi. Na hapo bado nabii wako anakufariji, utafanikiwa. Kinachofunga ni kwa sababu hautoi. Toa, mtolee Bwana. Sema hapana. Mimi ndio maana hata uje mhubiri wa aina yoyote kanisani ambapo mimi ninaposhiriki, sema vyovyote vile, toeni, toa. Mimi nakuangalia tu nasema hapana. Mimi nadhani sadaka hatutoi kwa picha hii. Na Ikumbukwe tu, ifike mahali tutenganishe. Kuna harambee na zipo sadaka. Harambee ni kitu ambacho mnafanya kwa ajili ya kitu fulani. Mfano, mnahitaji kununua gari, mnafanya harambee, bado Mungu anaihesabu. Yes. Sadaka hutoi kwa moyo ambao wa kulazimishwa, hapana. Daudi akasema kitu kizuri sana. Akasema katika Nyakati wa Kwanza 29, nikusomea hapa. Nyakati wa Kwanza 29 na mstari wake wa 14, Biblia inasema hivi: lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Mimi ni nani na watu wako ni nani hata tuweze kutoa kwa moyo, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kutishiwa laana, sio kwa kutishiwa eti sababu mizimu ya bibi inakusumbua ni kwa sababu hautoi, sio kwa kutishiwa, ila ni kwa moyo. Yaani unaona maana ya kutoa. Unajaribu kuangalia mawili matatu, unasema Mungu amenifanyia kile, amenifanyia kile, kwa kweli nakwenda kumshukuru. Yaani ni sadaka ambayo unatoa, hautegemei kupata chochote. Kwa nini wengi mnatoa na bado mnabaki na tabia nyingi mbaya, alafu na maisha mabaya? Kwa sababu mnatoa mkitarajia Mungu awalipe. Mungu hakopeshi, Mungu hakopeshi, Mungu hakopeshi, Mungu hakopeshi brother. Mimi niseme hivi, kitabu cha Matendo ya Mitume 11, kuna manabii pale walipoona kwa msaada wa Mungu kwamba kuna njaa inakuja, walitoa vitu vyao wakapeleka kwenda kuwasaidia watu. Unatoa kwa moyo kwa yale machache ambayo Mungu alikusaidia, ila ukitoa kama hongo, mimi nakwambia una utakachopata kutoka kwa Mungu. Wala Mungu hajatuambia kwamba eti tutoe. Sikia, kuna watu wanasema eti hey, nijaribuni kwa njia hii tuone kama sitafungua madirisha mbinguni. Ndiyo, ni maandiko, ila anawaambia wanani? Anawaambia kina nani? Hao watu wameshindikana kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbukwe, mbinguni hazitokagi tu baraka, ilitoka mpaka na mvua, ulitoka mpaka na moto uliounguza Sodoma na Gomora, ilitoka mvua iliyoharibu wakati wa Nuhu. Kwa hiyo unaposema madirisha ya mbinguni yatafunguka, yes, yatafunguka, ila yataangusha nini? Kwa mtu wa aina gani? Kwa mtu mwema, yes, yataleta baraka. Kwa mtu anayetii maagizo ya Mungu, yes, madirisha yatafunguka, yataleta baraka. Lakini kwa mtu mzinzi, na kuhakikishia mbingu itafunguka, italeta magonjwa, italeta laana mpaka mauti ya mapema. Usizani tu kwa Mungu inatoka baraka, hapana. Inatoka mpaka laana, inatoka mpaka mauti. Kwa hiyo ifike mahali tuwe ni wanadamu ambao tutajua kwa nini tunatakiwa kuishi maisha matakatifu. Sadaka na hata wachungaji na wahubiri ambao mnahubiri, niwaambie kitu hapa. Usitake kuwavutia watu kwa kuwadanganya kwamba watabarikiwa, kwamba toa tu, Mungu ashanionyesha, ukitoa tu mtabarikiwa. Kumbe wewe una malengo, watoe ukafanye kitu chako fulani. Hata hayo mambo ni mambo ya ajabu sana. Mimi ni si ndiyo, toa sadaka, sio vibaya kutoa sadaka, lakini huku ukijioji ndani mwako kwamba je, ukoje na Mungu? Maandiko hayatabadilika. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo mbele za Mungu, vile vile maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia kuna cha kumi. Toa cha kumi. Kwanza matumizi yenyewe ya cha kumi ambayo mnatumia yako vibaya. Cha kumi ilitakiwa itumike kuwasaidia yatima na wajane na watu kula wote pamoja. Na sasa hivi watu wanakula pamoja kwa kulipa, kwa kufanyia mahitaji ya kanisa. Yule kuhani ambao anasimamia mahali anaweza akachukua sehemu. Ndio Kumbukumbu la Torati 14 anasema 28, utasoma mwenyewe kwa muda wako. Sadaka ya cha kumi itolewe, yes. Inatumiwaje? Yatima na wajane. Sasa hivi makanisa yetu haya, wanani wanasaidia mayatima na wajane? Ni mambo ya ajabu sana. Mimi niseme hivi, usitoe sadaka kama ongo tafadhali. Toa sadaka Kama shukurani yako kwa Mungu. Daudi anasema mimi ni nani na watu wako hawa ni nani hata tukutolea kwa moyo kwa namna hii. Kwa unatoa kwa moyo kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake mwingi ambao amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisizungumze mengi sana kwa leo, nadhani tu mimi niishie hapo.